Ndugu mtangazaji, mimi kama mimi kwanza nazungumzia kulingana na cheo changu. Nimesema mimi ni katibu wa umoja wa vijana CCM kata ya Ipinda. Ahadi yangu ni kwamba nikiwa kama kiongozi wa umoja wa vijana nitahakikisha Chama changu cha Mapinduzi kitashika dola kuanzia ujumbe wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji mpaka mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga sawa sawa, tumejipanga sawia kwa ajili ya kupata dola, kwa ajili ya kuendelea kushika dola, kwa sababu ukiangalia ndugu zangu, mpaka sasa CCM imeongoza tangia mwaka 1977 mpaka sasa ni miaka 47 isiyopungua. Kwa hiyo siwezi sasa nikawa mimi kijana nimekuja tena, bahati nzuri nimesoma, najua siasa inavyoenda, namna gani tucheze. Kwa hiyo natamani vijiji vyote viwe chini mikono mwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kikubwa, ndugu yangu, ndugu mtangazaji, tumejipanga vizuri. Hamna chama chochote ambacho kitachukua hata kitongoji hata ujumbe wa serikali katika kata yetu ya Ipinda.
Hadi mwenyekiti wa kijiji.
Asante. Cha kwanza ni utekelezaji wa ilani. Ukiangalia naanza kuzungumza katika mwaka jana, mwaka huu, niseme kipindi chote ambacho wameingia mwaka 2019 mpaka sasa, utekelezaji wa ilani umekuwa mkubwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu wananchi kwanza walikuwa wanalia umeme. Ukiangalia saa hizi vijiji vyote vimepatiwa umeme. Pili, wananchi walikuwa wanalia maji. Ukiangalia maeneo mengi sana saa hizi maji yamefika. Tatu, wananchi walikuwa wanalia barabara. Ukiangalia maeneo mengi sana barabara zipo. Kwa hicho tayari ni kioo, ni kielelezo cha kusema kweli Chama cha Mapinduzi ndicho kinachofaa kuendeleza kushika dola. Na ukiangalia hata masuala ya amani, Chama cha Mapinduzi kinaongoza kusimamia amani, kwamba amani na utulivu iendelee kuwepo katika nchi yetu. Angalia, nikianza na upande wa maji, wewe mwenyewe nimesema ni mkazi wa Ipinda, umeona serikali ilivyoleta uchimbaji wa mitaro ya kutengenezea maji na mpaka sasa baadhi ya maeneo tayari maji yameanza kutoka. Kwa hiyo Ipinda kwa sasa hakuna sehemu ambako maji hayatoki. Lakini pia tukizungumzia swala la barabara, ukiangalia mwaka huu tulipata na mafuriko ambayo yaliweza kukaa muda mrefu sana. Sasa barabara zile ambazo ziliweza kurekebishwa kwa asilimia kubwa, baada ya mvua kubwa kunyesha, zile barabara zikawa zimeharibika. Kwa sasa mpango mkakati ambao huko kwa sasa ni kwamba sehemu zote zile ambazo ziliweza kupata tatizo la barabara, basi Chama cha Mapinduzi kinaenda kutengeneza zile barabara ambazo zimeweza kuharibika. Lakini kwa mfano kijiji cha Lupaso, barabara iko vizuri baada ya maji kutoka mpaka sasa barabara iko vizuri, kwa sababu ukiangalia kijiji cha Lupaso kilikuwa na shida ya karavati, lakini sasa karavati zimewekwa kwa maji yanayotoka mto Rufiji kuingia katika miji ya Wanalupaso, hasa ndani ya barabara, mifereji ya barabara ilikuwa inawasili sana upande wa kushoto ukitoka huku. Kwa nini ilikuwa inawasili? Walikuwa hawana karavati, lakini sasa baada ya kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi wakatengeneza karavati za kupelekea maji yaweze kuwa yanapita kiurahisi kwenye zile karavati na kwenda hata mashambani, mbugani. Kwa hiyo sasa ni tayari tunasema kwamba Chama cha Mapinduzi kinathubutu kutoa machozi ya wananchi ambao wanalia. Tukiangalia 2014 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kinaongoza kijiji chetu cha Ipinda. Hata kitu kidogo walishindwa kutekeleza. Cha kwanza, maendeleo ya shule, hospitali. Lakini pia tukiangalia kipindi hicho barabara ya lami wakati inaanza kulimwa, wale wawekezaji wa barabara walitaka waweke mradi mkubwa katika kijiji chetu cha Ipinda, lakini aliyekuwa mwenyekiti kipindi hicho mzee wangu Sadati Mwambungu aliweza kukataa kuweka ule mradi, wakapeleka Makwale. Mpaka sasa Makwale wamenufaika na mradi mkubwa sana ule, sisi tukakataliwa. Lakini pia kipindi hicho hicho cha 2014 mpaka 2019 2000, yes, tuliweza kukataliwa kijiji chetu cha Ipinda hichi kwamba hakuna mwananchi anayeishi mazingira hatarishi au magumu.
Kwamba wao wanapata msaada kutoka kwa TASAF. Sasa piga mahesabu, kipindi chote hicho CCM wakati haiko madarakani walishindwa kutekeleza. Baada ya kuingia CCM chini ya Eric Protas Kombo, serikali ikaruhusu, ikaomba msaada kwamba ingie TASAF katika kijiji cha Ipinda. Mpaka sasa wanufaika wa TASAF wapo ndani ya kijiji cha Ipinda. Kwa tayari sasa unaangalia kwamba okay, kumbe serikali ya CCM inawajali wananchi. Serikali ya CCM inawapenda wananchi wake, kwamba kila mwananchi aishi maisha bora, kwa sababu ni haki yake ya kuishi. Kwa hiyo sio kwamba tunabagua au nini, na ndio maana nasema najiapiza kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kitapita kwa asilimia kubwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu ya maandalizi, kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ambao unafanyika na Chama cha Mapinduzi.
Asante. Tunashukuru sana, lakini unamzungumziaje unaposikia kwanza neno Mama Samia Suluhu Hassan? Wewe kama mwana CCM unamzungumziaje mama yetu?
Kwanza nikizungumza neno mama, mama ni mtu ambaye anapenda, anajali familia yake iishi vizuri, na ndio maana tunasema kwa ubinadamu wa kawaida ni bora uondokewe na baba kuliko mama. Kwa nini nasema hilo neno? Mama akiondoka familia yote inatetereka, kwa sababu baba hajui kukaa na watoto. Lakini mama akiondoka, mama akibaki, familia itabaki vile vile vizuri. Kwa nini nazungumza hivyo? Samia Suluhu Hassan ni mama yetu, anatekeleza, hapendi mwananchi yeyote ile aliye. Na ndio maana ukiangalia uchaguzi wa safari hii ameruhusu vyama vya upinzani viwepo, japo wananchi walisha
Lakini si ni haki kisheria hiyo?
Yes, ndio ni haki kisheria kwamba vyama vyote viwepo, lakini watu wanakosea. Mfano mathalani, kaka mtangazaji, mtu badala ya kuandika Ipinda anaandika Iringa. Huyo ni mgombea wa chama X, anaandika Iringa, lakini mkazi wa Ipinda na muhuri umegongwa kijiji cha Ipinda. Unajifikiria anagombea. Sasa baada ya hapo, uzuri wa Chama cha Mapinduzi na uzuri wa umahiri wa mwenyekiti wa chama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana nchi yetu sisi Tanzania, mwenyekiti wa chama hasa Chama cha Mapinduzi ndiye anayekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa baada ya kuliona hilo kwamba hapana, mimi ni mama, nahitaji watoto wangu wote waingie shambani, watafute, atakayepata basi aingie kufanya kazi. Ameruhusu, amesema wale wote waliowekewa pingamizi, naomba pingamizi zao ziondolewe ili Chama cha Mapinduzi kiingie madarakani kwa kutafuta kura zake vizuri. Kwa nikizungumzia hilo neno mama, ni mtu ambaye anapenda watoto wake waishi vizuri, hatamani mmoja aishi kwa manunguniko. Kwa ndugu mtangazaji, Rais Samia Suluhu Hassan kwanza namwombea kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana ndani ya Chama cha Mapinduzi sisi tumeonelea kwamba mwaka 2025 asiwepo mtu yeyote yule wa kusimama kuomba nafasi ya urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tuna kauli moja tunasema Samia mitano tena. Kwa nini tunasema Samia mitano tena? Aendeleze pale alipoishia. Na ndio maana kwanza kauli yake anasema kazi iendelee. Ukiangalia Rais marehemu Magufuli alikuwa na kauli yake, hapa kazi tu. Kwa nini alikuwa anasema hapa kazi? Kwamba mwananchi afanye kazi. Sasa rais wa awamu ya sita ameingia na kazi iendelee. Alipoishia Magufuli, alipoishia Kikwete, alipoishia Benjamin William Mkapa, alipoishia Hassan Mwinyi, alipoishia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye anaziendeleza zile shughuli. Kwa ndugu mwandishi wa habari, mtangazaji, kwamba Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu amjalie sana kwa uweledi wa uongozi wake, kwa sababu anajali maisha ya kila Mtanzania. Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa ameleta miradi mingi sana ndani ya wilaya ya Kyela, hususan ikiwemo ya maji, ikiwemo barabara, ikiwemo shule. Saizi Kyela tuna shule nyingi za International English Medium za serikali tayari pale. Hata kijiji kata yetu ya Ipinda tumechelewa, inajengwa wapi? Ikulu pale English Medium tayari. Ni sera ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu mtangazaji, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejipambanua kwa kazi yake nzuri, na ndio maana hatuna uwezo au ya kusema kwamba basi awepo mwingine kugombea 2025 ndani ya chama zaidi yake. Na nashauri hata kwa vyama pinzani vimwachie tu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kazi nzuri, wasisimamishe.
Wasisimamishe rais.
Kwa sababu sasa akisimamisha atatoa wapi kura? Kwa sababu kila sekta amegusa na amefanya vizuri, sio kwamba anagusa anapapasa, anatekeleza. Ukiangalia tukienda kata jirani ya Makwale, ameleta mradi mkubwa sana wa kilimo cha umwagiliaji. Wewe mwenyewe shahidi, unaona masamitera inabeba mabomba makubwa. Yale mabomba ni kwa ajili ya kutoa maji katika mto Rufiji kupeleka, na wameshatengeneza ile scheme work. Naamini wewe mtangazaji ushafika kwenda kuangalia ile. Wameshaweka scheme work kwa ajili ya kutafuta sasa maji yawe yanakaa hapa, mtu analima hapa, tayari nchi yetu haitakuwa maskini. Kwa ndugu mtangazaji, Samia Suluhu Hassan anaweza kufanya kazi na anaweza kulea familia pasipokuwa na manunguniko yoyote yale.
Asante sana. Lakini kesho ndo tunaenda kumwaga maji sasa.
Yes.
Sera kesho ndo zinaanza na uzinduzi ulikuwa leo.
Yes.
Neno gani kwa tuanzie kwanza kwa wananchi, lakini tutaenda upande wa chama na upande wa chama pinzani. Neno lako kwanza kwa wananchi neno.
Kwanza naomba wananchi wapate kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama ambacho kitenda kuwajibia maswali yao yote na matatizo yao yote ambayo yalishindwa.